Septemba 22, siku ya faru duniani. Ukiwa kama mtawala katika eneo moja ambalo lina mnyama huyu adimu kabisa faru, pengine siku hii mnaizungumziaje?
Ni siku ambayo ni muhimu kwa sababu katika eneo la Ngorongoro kwanza tunajivunia kuwa na tunaita the big five, na mojawapo ni faru, na Ngorongoro ni eneo ambalo lina faru, idadi kubwa ya faru. Hivyo ni sehemu ya muhimu ya kutunzia faru katika nchi yetu ya Tanzania, na sio Tanzania tu, hata nchi nyingine za Afrika. Kwa hiyo kuwa na siku hii kunatukumbusha wajibu wetu katika kuongeza usimamizi na ulinzi wa wanyama hawa ili waendelee kuzaliana na waweze kuhifadhiwa kwa namna ambayo itawafanya waongezeke na wasipungue tena kama ilivyofanyika katika miaka iliyopita.
Na pengine uwepo wa faru katika maeneo ya asili katika eneo hili la hifadhi ya Ngorongoro kunaongeza chachu gani katika medani za utalii pamoja na kulifanya eneo hili kuendelea kuwa maarufu duniani kote?
Ukiwauliza wageni wote wanaokuja kutembelea eneo la Ngorongoro, kitu kimojawapo wanachokifurahia sana ni kwamba uwezekano wa kuwaona wanyama wowote ikiwemo faru katika eneo dogo na katika muda mfupi. Kwa hiyo hiyo inatufanya sisi tuwe na wajibu zaidi katika kuhakikisha kwamba faru hawa wanakuwa kwa wingi zaidi na wanaonekana ili wageni wetu waweze kufurahia. Maana ndio eneo ambalo wanaonekana katika mazingira asili kwa urahisi zaidi na kwa haraka sana. Kwa hiyo hiyo inatufanya sisi tujivunie, na ndio tunafanya jitihada za kuongeza jitihada za kuwahifadhi hawa faru ili waendelee kuwa wengi zaidi na waonekane kwa wingi zaidi.
Ndio kuna hisia kubwa kwa baadhi ya za kimila kwamba yule faru ana nguvu zake kubwa nyingi na nyingi ziko kwenye pembe lake. Kwa hiyo sababu hiyo inafanya watu watake lile jino la huyu faru ili waweze kutengeneza dawa za kuwasaidia kuwapa nguvu. Sasa hii ambayo imejionyesha sana siku za karibuni inafanya watu wengi waende kwa ujangili kumuua huyu faru ili waweze kupata zile unga ule wa lile jino ili waweze kuweza kuwa na nguvu zaidi kama alivyo faru.
Ni nguvu za aina gani hizi ambazo unazimaanisha hapa?
Umekwisha fika karibu na faru?
Ndio daktari.
Simuona jinsi anavyokimbia na anavyoshambulia. Uone kwamba ni dalili za kiumbe mwenye nguvu sana.
Kisayansi hili lina ukweli kiasi gani kwamba pembe hii inasaidia nguvu hizi alizonazo faru?
Kwa kweli kisayansi sio, haijawa proved hivyo. Ila bado culture ujue ni kitu muhimu sana kinatawala. Kwa hiyo culture inawafanya watu waamini kwamba huyu mnyama ukiweza kupata nguvu kama zake basi utakuwa na wewe na nguvu kama yeye. Kwa hiyo inafanya ujangili uongezeke, na ujangili ndio umepunguza idadi ya faru.
Commitment ya hifadhi ya Ngorongoro kuhakikisha wanyama hawa wanakuwepo leo, kesho na kesho kutwa ni ipi? Kwa kumalizia kabisa.
Uhakika kwamba tunaongeza ulinzi, tunaongeza utaalamu kwa kuangalia afya zao na usalama wao ili waweze kustawi zaidi na zaidi, na ili kulinda kwamba wasije wakapungua, tunafanya jitihada pia za kuongeza kutoka maeneo mengine ili kuchanganya mbegu zisiwe za aina moja katika jamii ya faru waliko Ngorongoro.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.